Chukua nafasi hii kusema kwa Watanzania wenzangu, ni kweli kwamba jambo hili limetokea na limetokea kwamba Dr. Mwele alikuwa anaugua huko Uswisi kwa muda mrefu kidogo, akisumbuliwa na mambo ya nyongo na kadhalika. Sasa jana kama kwenye saa 12:30 saa za Afrika Mashariki hapa kwetu, ndio nikapata simu ya kusema kuwa ametuaga duniani. Kwa hiyo kwa Watanzania wenzangu, nataka niwahakikishie kwamba niko katika hali ya masikitiko sana. Huyu alikuwa ndio mzaliwa wangu wa kwanza. Na sisi wote kama ni familia tulimpenda sana Mwele na yeye alitupenda. Alikuwa ni mtu anayependa ushirikiano sana na wenzake, lakini kama ilivyo kwenye vitabu vya dini, iwe Kurani tukufu iwe Biblia, nasema tunakuja hapa kwa mapenzi yake na tunaondoka hapa duniani kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mwisho kabisa, napenda Watanzania wenzangu muungane nami katika kumwombea mwanangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.